Mtazamaji wa Shutikali TV, tuko na mdau mkubwa kabisa wa ya Dar es Salaam Young African, shabiki mkubwa kabisa, naweza kusema mwanachama mkubwa kabisa. Huyu bwana kila anapoenda Yanga yeye yupo. Sasa leo tutapiga naye story nyingi sana kuhusiana na mambo ambayo sasa hivi yanaendelea pale klabuni. Mengi zaidi utayapata kutoka kwake, ikiwa kama ni mdau mkubwa kabisa. Sidhani kama leo utakosa kitu chochote cha kutuambia. Na tukianza na swala ambalo linahusiana na swala zima la uchaguzi, wewe unalitazamaje bwana Daudi Yanga?
Kwa jina naitwa Daudi Yanga, kama wengi mnapenda kunifahamu kwa jina hilo. Ni kweli kuhusiana na swala la uchaguzi wa Yanga, kwanza nimefurahi, au sisi wadau wa Yanga tumefurahi kwenda kwenye uchaguzi, kwa sababu tukienda kwenye uchaguzi naamini wawekezaji watakuja kuwekeza ndani ya klabu yetu. Baada ya kumaliza uchaguzi tutaenda katika mfumo wa mabadiliko, tutaendesha timu kwa mfumo wa kisasa kama wanavyoendesha wenzetu Ulaya. Tukishaenda katika mfumo wa kuendesha kama Ulaya moja kwa moja tutaingia, tunadhani tutapata lazima moja kwa moja wawekezaji ndani ya timu yetu ya Yanga na tutafanya vizuri zaidi hapo. Skendo ya Ibrahim Ajibu kwenda kuhusishwa kuhamia kurudi katika klabu yake ya zamani ya Simba Sports Club, hili mimi naweza nikasema ni baadhi ya watu tu ambao wanakuwa wanatafuta kiki kinguvu mtandaoni, lakini ili si kweli kuhusiana na kama uongozi wa Yanga ulivyokuwa umezungumza toka jana. Ajibu bado yuko Yanga na Ajibu atakuwepo sana. Kwa hiyo wana Yanga wanaonisikiliza hivi sasa, mimi kama Daudi Yanga, mdau mkubwa wa Yanga, nafahamu kwamba Ajibu hawezi kuondoka Yanga kwa sababu Ajibu ana akili timamu. Hawezi akahama Yanga kienyeji kienyeji kwa sababu anajua nini ambacho kilimtoa Simba na nini ambacho amenufaika nacho akiwa ndani ya Yanga. Kwa hiyo Ajibu yuko sana Yanga Afrika, ndo kapteni wetu.
Labda sasa inaonekana kama Yanga mko vizuri. Wewe ni kama Simba wanapata mwanya wa kumchukua kwa sababu pesa ndio kila kitu.
Ajibu analipwa mshahara vizuri, unaona sasa hivi amenawili tofauti na kipindi kile yuko Simba alikuwa amekonda. Sasa hivi Ajibu amenawili. Sasa hivi ni bosi, ukimwangalia yupo handsome boy, kijana mzuri ambaye analipwa vizuri, ana magari sasa hivi anatembelea. Simba alikuwa anatembea kwa kutumia daladala, sasa hivi ana magari yake ya kutembelea. Safi kabisa, anaishi kwenye jumba la kifahari, safi. Ndani ya Yanga ujue ndio maisha yako mazuri. Wanaosema Yanga imeyumba kiuchumi, sio kwamba unajua njaa ya Yanga sio sawa na njaa ya timu kama Simba kule ilikotokea. Mwenendo wa timu wetu, sisi tuko vizuri, ndio maana kesho tunaenda kucheza, kesho kutwa tarehe 30 tutakuwa mechi dhidi ya Alliance pale Mwanza, pale ndani ya uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Hii mechi naamini tutashinda. Tukishashinda tunakuja kucheza Iringa na Lipuli FC, tutamfunga, tunaenda kucheza fainali katika mashindano ya FA Cup. Kwa hiyo nawashauri mashabiki wa Yanga wanaonisikiliza hivi sasa kupitia Shutikali TV au wanaotazama sasa hivi kupitia kipindi cha Shutikali TV waweze kujitokeza kwa wingi hiyo tarehe 30 kuisupport timu yetu, kwa sababu sisi mashabiki ni mchezaji wa 12. Tukiwepo mashabiki wengi, wachezaji wanapata hamasa zaidi ya kushinda. Mimi naamini mchezo wa tarehe 30 tunashinda, tunashinda kabisa. Mashabiki mimi nawaambia kitu kimoja. Jambo la kwanza, tushikamane. Sasa hivi ni muda ambao inabidi wanayanga wote tutulie. Kutulia kwake, tukae, tuchekeche akili zetu, tutafakari kiongozi gani ambaye tutampitisha au kumchagua kwenye uchaguzi mkuu, awe mwenyekiti nani, awe makamu mwenyekiti na wale wajumbe. Tumia akili yako, usirubuniwe na mtu kwa pesa au kwa kitu chochote. Tuangalie kiongozi gani ambaye atatufaa kutupeleka kuongoza timu yetu na kuipeleka katika mabadiliko. Na safari hii naweza nikasemaje, mwana Yanga yeyote, hapo naomba nisikize kwa makini, mwana Yanga yeyote atakayejaribu kutaka kupinga uchaguzi huu wa safari, na ahidi tutakula naye sahani moja na tutakufa naye. Haijalishi awe mzee nani au nani au nani au muhuni gani, hiyo nasema kabisa tutakufa naye. Kwa utawala huu serikali iko makini kuwasikiliza wanyonge, na tunaamini lazima safari kitaeleweka. Ole wake atokee mtu yeyote ambaye hana akili timamu akapinga uchaguzi wa Yanga safari, tunakufa naye.
Lakini tumeona kuna kamati jana ilikuwa imejiuzuru, watu wawili walikuwa wamejiuzuru, lakini baadaye ikaonekana tena wameundwa kamati nyingine mpya ya watu 10 na tena wanaonekana kuna wengine wanarudi tena. Wewe hilo unalitazamaje?
Hilo limekaa vizuri kwa sababu ni mkakati ambao tayari tumeshaupanga. Kuupanga kivipi? Kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi mkuu, sio tena kujaza nafasi. Na maana tunavyoenda kwenye uchaguzi mkuu, wale wajumbe ambao wameteuliwa, wamechaguliwa jana kwa ajili ya kusimamia hilo kamati ni wajumbe ambao ni wanayanga na ni waadilifu, wako vizuri. Wale watakuwa tu sio kwamba wamegombea wenye uongozi wote, lakini wameteuliwa kusimamia kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Na vile vile Niongezee kwa kusema kwamba kwa wale wanayanga ambao wamekuwa wakitumia sana Shutikali TV kwa kutazama vipindi mbalimbali, unaweza ukatumia kingamuzi cha Star Times. Star Times ambapo unakuwa unaweza unatazama hata La Liga, unatazama La Liga. Alafu kwa wale ambao wanataka kuchangia Yanga, tunaomba uchangie kupitia kwa Tigo Pesa, tumia namba, nenda kwenye Mpesa, kwa Tigo Pesa tumia namba 10 11 20, hiyo ndo namba ya kutuma. Kwa namba ya Vodacom Mpesa, nenda kwenye Mpesa utuma namba kwa namba 56 88 66 0. Na kwa CRDB Bank tumia namba account namba 01 50 41 97 75 800. Hiyo ndo namba ambayo kuchangia klabu yetu Yanga, tuichangie timu yetu. Na jana nadhani mmesikiliza kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Shutikali TV, jana walirusha kuhusiana na hili swala. Tumepata milioni 60 jana, meneja ndani ya mwezi. Meneja jana wa klabu yetu ametangaza, mratibu ambaye Hafiz Saleh ametangaza jana. Ni kweli nawakumbusha tuendelee kuichangia timu yetu ili tuweze kufanya vizuri zaidi mwakani.